Maendeleo yako kiujumla, hatujafanikiwa kukuona uwanjani kwa muda mrefu sana, hujafanikiwa kupata mechi. Tuambie labda maendeleo yako binafsi vipi?
Mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii nipo salama na pia nipo salama na maandalizi yangu yanaenda vizuri. Muda ukifika kucheza nitacheza.
Tuambie, amekuja mwalimu mpya, lakini katika msimu huu ambao umeanza una muda mrefu sana Kibwana, misimu mingi umekuwa unafanikiwa kuanza. Katika misimu mingi umekuwa unafanikiwa kuanza. Msimu huu umeanza kwa kusuasua, umekuwa upati namba kabisa. Ile ilikuwa inakuchukua kiasi gani, lakini pia umejipangaje sasa kuhakikisha kwa mwalimu huyu unamshawishi na kuweza kupata namba?
Mimi kama mchezaji nilijiandaa vizuri kwa ajili ya kupata nafasi na vitu vyote nidhani ni mwalimu tu kuamua nani wa kuanza kutokana na mahitaji ya mechi kwa sababu ya maslahi ya timu. Mimi kama mimi nimejiandaa vizuri, nitapambana. Mwalimu akiona nafaa kuisaidia timu yangu kupata pointi 3 kila mechi, niko tayari.
Ndio, tuambie, watu wanashauku, wanatamani kufahamu. Kibwana ulikuwa unakaa nje, yalikuwa yanasema maneno mengi, yalikuwa yanaandikwa mambo mengi na waandishi wa habari kwamba Kibwana labda amegombana na mwalimu au Kibwana ni mtovu wa nidhamu, mwalimu anakuchukia au mwalimu hakupendi. Mwenyewe uko hapa, pengine labda utuambie ni kwa nini ulikuwa ucheze? Ni kweli mwalimu ulikuwa una ugomvi naye Miguel Gamondi?
Hapana, nadhani kwenye hayo maswala ni yote ni mwalimu nani anaamua nani wa kucheza na nani kuto kucheza, na kutokana na mahitaji ya mechi kama nilivyosema. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anawatumia ambao walikuwa wanastahili kutokana na mahitaji ya mechi, na mimi ingetokea nafasi ya mechi na nihitaji Kibwana, basi ningecheza kuisaidia timu yangu.
Ya kucheza nafasi yako vile walikuwa wanacheza kina Dennis Nkane, sometimes anapangwa labda Musonda au anapangwa Maxi, wewe ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unaona kama ni kushushia heshima yako?
Hapana, nadhani ni mwalimu tu aliamua kumpanga Nkane au akampanga Maxi kwa sababu ya maslahi ya timu. Mimi kama mimi nilikuwa katika focus, naamini kwamba ipo siku na mimi nitapata nafasi ya kucheza.
Bwana, tarehe 26 mnaelekea kwenye michuano ya kimataifa, mchezo wa kwanza hatua ya makundi. Una hamu kiasi gani kuona unapata namba chini ya kocha mpya Ramovic, na unatamani kurudi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans?
Namna ya kucheza kuisaidia timu yangu, lakini mwisho wa siku yote mwalimu ndio muamuzi nani wa kumpanga. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutajiandaa vizuri kumshawishi mwalimu kila mchezaji, na mwalimu atajua nani wa kumtumia kwa sababu ya maslahi ya timu.
Umemiss ground. Umemiss ground.
Kucheza kila mchezaji ana miss kucheza.
Na Kibwana Shomari, wakati ambao ulikuwa upati nafasi, mwalimu akimtumia mchezaji ambaye sio eneo la asili yake, mfano Dennis Nkane, mashabiki walikuwa wakiimba tunamtaka Kibwana acheze muda ambao kwa Tola yao anakosekana. Hii wewe kama Kibwana Shomari, au mashabiki walikujengea nini kisha kwamba kukuimba pale ambapo unakosekana?
Nadhani mashabiki waliona kuna kitu labda mimi ninacho, lakini kucheza Nkane sio sababu kwamba nani, hayo ni yote ni pale pale narudi tena. Hayo ni maamuzi ya mwalimu, kaona Nkane ana kitu cha kufanya timu tupate matokeo, tupate pointi 3, kamwanzisha yeye, sio vibaya kwenye mpira.
Wanasema kwamba mwalimu mpya akija kila kitu kinaanza upya. Tumtegemee Kibwana wa aina gani?
Nadhani mtegemee Kibwana mpya pia, nitapambana kumshawishi mwalimu mpya nicheze. Nadhani yeye ndo muamuzi nani wa kucheza na nani hafai kucheza.
Bwana, message yako kwa mashabiki wa Yanga kuelekea katika mchezo huu wa kimataifa. Maanake hapo nyuma mliishia hatua ya robo finali. Message gani ambayo unaweza kumwambia? Haina noma, haina noma.
Wananchi Young Africans ambao hivi sasa wakifanya dua ya pamoja kabla ya kuelekea katika mazoezi yao, ambako tunajua Young Africans wapo na mwalimu mpya ambaye kutokea kule nchini Afrika Kusini, ambaye huyu ni raia wa Kijerumani Ramovic, na hapo wakifanya dua ya mazoezi ya pamoja ambako kabla ya kuanza mazoezi yao ya session hii ya jioni. Tunaona wachezaji mbalimbali wa Young Africans, pia tunamwona technical director wa Young Africans ambaye huyu ametokea KMC, ambaye alikuwa kocha wa Azam, Maulin, raia wa Somalia. Wachezaji kadhaa tunawaona wakiwa katika makundi mbalimbali. Tunajua mwalimu mpya amekuja na ni muda ambao inabidi atazame kikosi chake na kukijua zaidi, ambako mazoezi haya ni kukabiliana na mchezo wa kimataifa CAF Champions League dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambao Yanga hatakuwa ni mwenyeji wa mchezo huo, ambako mashabiki wa Yanga bado hawajaiona Yanga yao mpya chini ya kocha mpya, huku maneno yakiwa ni mengi, pila la Kijerumani litakuwaje? Sisi tupo hapa kukupa kile ambacho kinaendelea jioni ya leo katika dimba la Benjamin William Mkapa.
ambapo tunaona kina Otos Bareke, Pacome Zouzoua, Kwasi Attohoula na wachezaji kadhaa. Na mtazamaji, au ni Young Africans ambao wenyewe hapo wanafanya mazoezi madogo madogo ya kupasha misuli wachezaji mbalimbali chini ya kocha wao. Tunajua Young Africans inajiwinda na mchezo wa kimataifa, bado hawajatupa karata yao ya kwanza katika hatua ya makundi. Stephane Aziz Ki akiwa na Pacome Zouzoua, Kennedy Musonda akiwa na Ibrahim Hamad Bacca, Jean Baleke akiwa na Kwasi Attohoula Yao. Kwa mbali pia tunamwona Prince Dube akiwa na Duke Abuya, Zanzibar Greatest Mudathir Yahya Abbas pamoja na Faridi Musa Malik ambaye huyu wananchi wamemisi kumuona kwelikweli, ambaye majeruhi yamekuwa sehemu ya kalia yake, hivyo bado ana deni kwa wanayanga. Captain Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Abubakar Shua Boy, mchezaji wa zamani wa Azam FC. The Osborne King Maxi Mpia Nzengeli akiwa na Wonder Kid Dennis Nkane, huku Captain Dickson Job dhidi ya mtoto wa Chief Kingalu Tapila Kibwana Shomari, Shehani Amis na Nixon Kibabage, mchezaji aliyecheza Difaa Jadida ya Morocco. Na mwishoni kabisa, hawa ni wachezaji ambao walikuwa wachezaji wa Simba kwa msimu kadhaa nyuma, lakini hivi sasa wakiwa katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Clatous Chota cha Mwamba Lusaka Posi, ambapo katika nyasi hizi za Benjamin Mkapa kuna mabala yake aliyafanya, na upande huu huu ndio upande ambao aliwaua Nkana akati akiwatumikia Simba, lakini sasa hivi yupo na wananchi Young Africans. Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu, moja kati ya viungo bora kabisa, naye kutokea Morogoro mji kasoro bahari, ambaye hivi sasa yupo kwa wananchi. Wakati hayo yakiendelea hapa Benjamin Mkapa, tunajua magolikipa wa Young Africans mtu kama Djigui Diarra, Abubakar Komein pamoja na Abu Twalib Msheli nao wakipasha. Na mtazamaji, katika kukujuza hili ni kwamba hii Young Africans bado haijatupa karata yake ya kwanza katika michuano ya kimataifa, hivyo wanajiwinda vema dhidi ya vijana wa Florent Ibenge ambao wao watatokea Sudani ya Kusini, lakini hivi sasa wakicheza katika nchi ya Mauritania kutokana na Sudani ya Kusini kukumbwa na machafuko ya kisiasa. Na mtazamaji, hiyo ni Young Africans wakiendelea kupasha misuli moto. Sisi tupo hapa kukupa kile ambacho kinaendelea Benjamin Mkapa jioni ya leo, wakijiwinda upya. Tutafahamu kujua nini ambacho mwalimu mpya amekiongeza kwa muda kadhaa ambao amejiunga na Young Africans. Tutahitaji kujua viwango vipi vya wachezaji vitakuja tena, maana wanasema kwamba kila mwalimu mpya anayekuja wachezaji wanaanza upya. Wale ambao hawapati nafasi tutawaona wakirejea tena au tusubiri nini kwa kitatokea. Hilo yote tutajua baada ya kuiona Young Africans ikicheza. Lakini hii leo wakiwa